Kwake. Cha kwanza
Beka kwanza alilaumu. Cha kwanza ulipigiwa simu mkiwa hamjaamka asubuhi, na ulivyopokea simu ya kupewa kazi ukasema, uliulizwa utaruhusiwa kusafiri, wewe ukajibu hakuna wa kukuzuia, wakati mpo pamoja asubuhi. Hiyo la kwanza.
Kwanza sikuulizwa, yaani aliyenipigia simu ni rafiki yangu ndio ambaye tulianza kufanya naye kazi. Yeye alikuwa kama yeye anamvalisha Anjella accessories. Aliniambia yeye mume wake amemzuia kwenda kazini. Wao of course wamefunga ndoa wameaga. Kamzuia kwenda Zanzibar kwa sababu ni kazi ya kulala. Alafu yeye alikuwa hana msichana wa kazi. Kazuiliwa, haruhusiwi kwenda, kwa hiyo atatafuta mtu ndani. Mimi nikamwambia bana, mimi ikifika kwenye kazi hakuna wa kunizuia. Hata mume wangu hawezi kunizuia. Of course ni kitu ambacho siwezi kukubali. Mimi siwezi kukubali kuzuiwa kwenda kwenye kazi. Yaani sio kama ni Beka tu, hata nani akinizuia kwenda kazini hatuwezi kuelewana. Kwa nini ulinizuia kwenda kazi?
La pili,
Of course nilisema tu bana, mimi ifika kwenye kazi sidhani hata kama mume wangu ataweza kunizuia.
Kwa uliongea hivyo kweli.
Of course niliongea na nilimaanisha
La pili anasema wakati uko Zanzibar sasa, uko location, niite location, ulimwaga mmeo kwa kazi ya kwenda kufanya makeup wale ambao ndio watashiriki katika hiyo video, lakini baadaye yeye kwa njia zake anazojua akagundua kuwa sasa wewe umegeuka kuwa video vixen au mnavitia video queen sasa, yani wewe ndio uka
bila kumuomba ruhusa kwenye hilo.
bila kumpa ruhusa, yeye kajua yeye na akakuuliza
Kwenye hilo. Yeah.
kweli hilo lilikuwa yani, subiri kwanza niliweke wazi lilivyokuwa. Mimi sikuenda kwa sababu ya video vixen na sikutegemea kama nitafanya video vixen. Ilitokea kama emergency. Yani nilitoka Nungwi kumfanyia mtu makeup. Kuna mdada wa Uganda aliniita kule Nungwi nikafanya makeup, na sisi tulikuwa mjini, lazima mjini. Nimeshuka tu pale najua nakuja kumfanyia video vixen makeup. Video vixen naambiwa hamna. Yaani haja sijui amekuja afu hivi hajampenda. Alikuwa mweusi mrefu zaidi yake. Kwa hiyo Konde bana akatoa wazo, afu ilikuwa tushachelewa jioni kabisa saa 10 na sijui saa 12. Tushachelewa. Kwa hiyo akaniomba pale, bwana hivi tunaomba uwe video vixen, na video vixen yenyewe kama mlivyoiona hakukuwa na, ilikuwa ya kuigiza tu. Kwa hiyo mimi nikasema sasa hivi nikianza kumpa Bakari taarifa ataanza kwanza kukataa au ataanza kufanyaje, kwa mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo nikasema acha nifanye, nitaenda kumuelekeza nikifika. Na of course video haikuwa na ubaya. Mimi sikuona kama ina ubaya video.
Tatizo sio ubaya, tatizo taarifa
Nimeigiza tu mle ndani. Yaani
kumpa taarifa
ukutoa.
kwa jinsi ambavyo nilipewa taarifa mwenyewe, ningeanza tena kumpa taarifa Beka, nisingefanya, maana najua asingekubali. Au kama hata angekubali lazima angetaka maelekezo mengi. Kwa hiyo lingekuwa swala refu. Kwa hiyo nikasema bora nilifanye kwanza, tulikuwa tushachelewa. Ningekataa tungeendelea, tungezidi kuchelewa, wangeendelea kutafuta mwingine, mambo angekuwa mengi.
Na ungekosa fursa.
na ulilipwa, lakini
Of course nililipa. Kwa hiyo nikasema acha nilifanye, nitaenda kumuelekeza nyumbani kwa marefu na mapana. Na angenielewa kwa sababu haikuwa video mbaya. Sikuvaa nguo fupi, nguo yoyote sijui ajabu, sikushikwa, yani niliigiza tu. Na of course ni kazi yangu kuigiza. Kwa mimi niliona ni swala ambalo naweza nikamuelekeza tu nikifika nyumbani.
Okay.
Na of course nilikuwa narudi kesho yake.
Josemara ana ushauri kwenye hilo.
Sio kwanza ushauri Husna, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kwamba ni mazoea ambayo kwa mshazoeshana kwamba unaweza ukafanya jambo alafu baadaye ukampa taarifa au taarifa
Bila kumpa taarifa.
Hapana.
ukaja kumpa baadaye naye ikawa sawa.
Hapana. Ndio maana hata swala la kazi kwa Harmonize, kabla hata sijapata hiyo kazi, kabla hata sijaongea na Harmonize nilimshirikisha.
Mm. Mm. Na okay.
Na yeye mwenyewe akanisupport. Lakini hilo lilikuwa emergency. Yaani mimi nimefika nakuja kumfanyia video vixen nakuta hayupo.
Sawa, hatujakataa. Ukuona kwamba ulikosea kwamba wewe mwenyewe kujitathmini kwamba naweza nikafanya afu baadaye nikampa taarifa tu, huyu mtu akakasirika.
Akakasirika.
Nilijua, namjua Beka, najua kabisa atakasirika.
Mm.
Ndio maana nikasema nikimpa sasa hivi siwezi kufanya na hatuwezi kumaliza hiyo.
Sasa kulikuwa na ulazima gani wa kufanya video wewe?
Sasa ningeisha sasa
Wakati unajua atakasirika.
Yaani kulikuwa na emergency, wewe ndio lazima ufanye, hawezi kutafuta mwingine au wewe ukikosa wewe.
ningekataje?
Yaani alikuwa tuna
Yaani kwa ufupi.
Yaani of course wangeweza kutafuta.
maamuzi yake, sema kwamba emergency. Emergency ni kwao wao, timu yao, sio yeye. Wewe inakuhusu nini?
Yeah, of course, sikiliza, mimi nikaliomba kwa heshima tu.
Upo. Hakuna heshima, dharau hizi.
Na video amenielekeza.
Yaani kwa ufupi ni kwamba huyu hataki na wewe unajua kwamba hataki ufanye hivyo
huyu hataki ndio
Mbona kwake nilifanya video vixen?
vitu.
Kwani mimi ilikuwa kania?
Sasa si video yake.
Yeah.
wewe ni wa kwake.
Hapana, mimi yeye hanimiliki.
Video ni ya kwangu. Kweli alifanya video ni ya kwangu, lakini
Hapana.
Kwa hiyo Happy, naomba niulize, kama ungekuwa upo kwenye ndoa, hayo usingefanya
niliomba.
Of course nisinge hata kwenda angekataa nisingekubali kwa sababu tayari amefuata taratibu zote.
bila kumshirikisha.
Ila kwa sasa hivi muda wote akinitumia message ameniacha, ameniacha.
Aha.
Hakuna mtu hata
Nimekuelewa. Kwa hiyo sasa issue hapa iliyopo ni kwamba huyu Happy yeye anaamua kufanya anachoona anahitaji kufanya kwa sababu hakuna anayemzuia.
Mm.
Sikiliza nikwambie kwa sababu gani pia nimeamua kufanya hivyo. Kwa sababu mimi najua kwamba haya mahusiano ya sasa hivi tulipo hayana nguvu yoyote.
Hayana nguvu.
Muda wote yanavunjika. Pia akivunjika mimi upande wangu ni kama juzi aliponiacha tu ghafla. Ningekuwa sijipiganii, sipambani, sina chochote. Imagine ningeanzia wapi?
Ungeishije? Na sasa hivi unakaa wapi?
Nakaa kwangu.
Umepanga tu juzi alikwambia ondoka ukapanga.
Hapana, nilipanga kabla na yeye alikuwa anajua.
Mm.
Alikuwa ananiambia kwanza kuna haja gani ya kutafuta nyumba kubwa, kwa nini tutafute tu chumba kimoja kwa sababu tulikuwa tunaishi wote. Lakini mimi nilikuwa najua linaweza likatokea tatizo. Kwa sababu mahusiano yetu sisi bana vita vita.
Ingia toka.
Mm.
Kwa hiyo umepanga
Kwa hiyo likitokea kutokea mimi ndo huwa napataga hasara. Muda mwingine tunagombanaga, mimi naanza kutafuta nyumba. Tumenuniana wiki mbili. Naanza kutafuta nyumba, tunaishi kama vile sijui nini inatokea. Kwa hiyo maisha yalishanichosha, nilishajiandaa kabisa.
kwamba lolote litakalotokea
Likitokea la kutokea, nina pa
Mm.
unaondoka.
kufikia.
Kwa hiyo umetafuta nyumba unakaa.
Wapi?
Unakaa na mtoto wako?
Ya, na mtoto wangu na msichana wa kazi.
Sawa. Tafsiri ninayoiona hapa, ngoja nikwambie kitu.
Husna.
Tafsiri ninayoiona hapa, yani lolote utakalosema kutoka kwa huyu kwamba yuko kufuata taratibu, sababu mwenyewe anajua kwamba hichi kufuata taratibu. Ukikatazwa unakatazika. Jacob akaimba wimbo vile vile, mwanamke kukatazwa ukataziki.
Mm.
Kama mume hataki ufanye kitu fulani unatakiwa kuacha.
Ukatazike.
Ndio watu wanavyoishi katika ndoa.
Lakini kashasema mume tayari.
Mume.
Mm.
Lakini huyu sio kwamba hayo hayajui. Kwa hiyo hata mkipata muda kumuelewesha mtapoteza muda, anajua.
Mm. Yeah.
Lakini yeye anachoona kilio chake ni kwamba huyu mimi sio mume wangu.
Kilio chake sasa eh? Mm. Mume wangu.
Na ndio maana
Atakapokuwa mume ndio yeye ataweza akafatisha hayo yote,
Mm.
Yaani hapo yuko
si ndio maana yako?
Yeah.
yaani mimi hapo kwenye nikishakisha kuwa mume nikiletwa kwenye vikao kama hivi, yaani hata akitaka kunipiga nipige.
Mm.
Uko tayari.
Yeah. Ila sasa hivi mimi napambana na maisha yangu kwa sababu najua muda wowote litatokea lolote, mimi nitashika upande gani.
Kwa hiyo shida ni ndoa. Itakuwa lolote. Anafanya anachotaka yani. Nimekuelewa.
nimemuelewa sana. Kwa sababu ni kikubwa cha kuongezea hapo, kikubwa nilichoona huyu binti anaweza kukaa kwa Beka.
Umeelewa eh? Kwa hiyo issue ndoa.
Mm.
Akakaa kwa Beka wakafanya maendeleo, lakini maendeleo kesho akifukuzwa huyu hana chake.
Mm.
Atawaambia hapa ni kwangu, ondoka.
Yeah.
Kwa hiyo atarudi kuanza mwanzo. Kwa hiyo anachokifanya ndio maana anakuambia
Na ndio naanza kila siku naanza moja.
Mm.
Unaanza moja.
kweli.
Kwa ile hali ishanichosha.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini mngekuwa mmeoana hapo, hapo hawezi kufukuza kiholela.
Hata angenifukuza lazima tungekuwa na vikao vya kutosha na nisingetoka.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Na kile chumba kilikuja kwa sababu ya chokochoko au kilikuja kwa
Bado
Kilikuwa standby.
ajili ya tahadhari?
Alafu ilikuwa standby.
Ah.
Basi wanajuana hawa.
Sikiliza kwa nini kilikuwa standby.
Eh.
Mimi kwanza kutoka nyumbani pale kwa Beka Sinza, Tabata kuja Sinza bana huwa nateseka. Kila siku nalipia nauli 10,000. Kwenda 10,000 kurudi 10,000 kula. Kwa hiyo ile hali ilikuwa imenichosha pia. Na kupoteza hela nyingi sana kwenye nauli. Kwa hiyo nikasema bora nitafute nyumba. Na nilimwambia kabla. Mimi bana.
Kwa hiyo alikuwa anajua hiyo chumba.
Mm.
Yeah.
Na okay.
Nyumba sio chumba, nyumba.
Mimi bana.
Nyumba.
Nikipata nitatafuta nyumba nzima, alafu nikipata naweza nikahamia kule ili kupunguza hizi gharama, maana mimi ndo nateseka.
Sawa.
Nafanya kazi, hela nyingi inaishia kwenye nauli. Kwenda kurudi, kwenda kurudi. Kwa hiyo sasa nikaona bora tu niishi hapo moja kwa moja, nipunguze gharama.
Alafu Husna kwenda ku shilingi 10,000 kurudi shilingi 10,000 na mama ashasema anapenda kula vizuri. Unapoona shilingi ngapi kwa mwezi?
Najikuta nafanyia kazi
Mm.
Asi
satisfy.
Sawa, nimekuelewa.
Beka anatoa chakula.
Ah, tunawaza kwa sauti mkubwa.
Upo tayari kwa ndoa?
Mm.
Yeah, muda wowote.
Upo tayari muda wote?
Unampenda.
Mm.
Tayari tushavumiliana mengi sana na najua kabisa Beka kama nilivyosema Beka ana heshima.
Beka, sikiliza mambo muhimu haya.
Beka sikia,
Hilo
Aha.
Eh.
nilisema hata kwenye ndoa iliyopita. Kwa hiyo ni vitu vidogo sana ambavyo vinavumilika.
Mm. Muhimu hiyo kitu. Mm.
Vinavumilika.
Mm.
Kwa hiyo upo tayari kwa ndoa bila matatizo yoyote, endapo ataamua kuhalalisha sasa
Yeah.
Yeye ndo hayupo tayari muda wote.
uwe wake wa halali. Sasa hivi tunaongea na wewe. Yeye achana, yaani fanya kama Beka hayupo hapo.
Yeah, sana. Hayupo.
Tunaongea na dini na wewe tu.
Tunaongea na wewe. Upo tayari, si ndio maana yake?
Mm.
Na bado unampenda Beka?
Ni kweli hivi. Sio bado napenda.
Mike hapa, sema, toa sauti.
Unampenda.
Yeah.
Tunauliza ni msimu wetu wa mapenzi mubashara.
Mm. Msimu wetu. Mm.
Tuna story nyingine.
Unampenda Beka?
Bado unampenda pamoja na changamoto zote tulizoziongea.
Mm. Yeah.
Bado unampenda baba mtoto wako?
Ndio bado
Oyo!
Rockfield, lete ticket, lete ticket mbili Rockfield.
Rafiki, tunaomba tiketi 2 VIP kwa ajili yake.
Na nikwambie mdogo wangu.
Wewe tunaagiza tiketi bwana.
Wewe, naomba ticket mbili
Tiketi zinakuja.
Useni.
zipande juu sasa hivi.
Tiketi zinapanda, zinakuja, zinatoka nje, zinapita TV, zinakuja mpaka huku juu.
Zije kwa Kopi Olomide.
Mkubwa ndo kumwangalia mkubwa. Nambeliwani wetu babanga na mutibidi binga ni mutima be.
Hey,
Nambari oh,
Nambelwano. Nambaliwane sabanga na mutibidi binga ni mutima be.
nambari usilie, binti analia Husna.
Nambelwano. Yesu hiyo.
Analia, Kwa uchungu, usilie.
Beka, naomba umbembeleze
Happy, mtoto umemliza, mbembeleze.
Mbembeleze, mbembeleze.
please.
Umemliza. Beka mbembeleze.
Beka tunaomba, tunaomba Beka,
No, tumia hekima na kuomba.
Mwenyezi Mungu amekupa mwanamke ambaye
tunaomba Beka.
Analia wewe.
Haya ni
ana mapenzi.
Analia kweli.
machozi ya furaha. Haya ni machozi ya furaha.
Beka mbembeleze, mbembeleze.
Usituchoshe. Usituchoshe.
Nisikilize mimi.
Unajua Husna, kwenye mahusiano mpenzi wako anaweza akapewa mic ya kuzungumzie.
Mbembeleze namna hiyo. Asante, mkumbatie.
Wewe ndio unaogopa.
Wow.
Wow.
Wow, wow.
Asante. Anakupenda mtoto wako Beka,
Wow.
Kwa hivyo
Kweli.
asante.
alivyozungumza, kwanza sikujua kama mimi huyu angemaliza hivi. Ukweli kabisa.
Bia kweli.
Yaani nilijua hapa ingekuwa sitaki.
Kwa kitu gani? Na maisha yangu na nyumba yangu.
Kwani kitu gani? Lakini ni msichana ambaye anaonekana
Ena.
Anajitambua.
na hasa mtoto wake anajali familia na nini, yani yupo tayari kwa ajili ya hivyo, lakini wewe sasa mambo yako wewe mwenyewe ndio hivyo ujirekebishe ili kuweza kuna nini.
Ya kweli. Kweli. Na zawadi ya Valentine iwe kubwa.
Mimi mambo yangu hayaonekanagi tu kwa sababu hamna, sirudi nyuma, sirudi nyuma.
Unarudi nyuma, hatuna muda, hatuna muda, hatuna muda, hatuna muda.
Tunachotaka ubadilike, muda hatuna.
Mimi nimebadilika, mbona nishabadilika?
Hatuna muda, hatuna muda.
Unajua Beka, wewe unaenda kuharibu birthday ya ndugu yetu humu ndani Alex. Unakwenda kutuharibia birthday.
Nakushukuru Mwijaku kwanza,
Nakushukuru.
Yaani unakwenda kutuharibia birthday.
nakushukuru kwa kunikumbusha.
Huyu bi Happy ameenda vizuri sana. Na hii Happy anafanya kabisa leo ni birthday ya Alex Kusaga.
Alex Kusaga, happy happy birthday
Happy birthday.
Anamheshimu.
kutoka mjengoni Clouds FM.
Ndio maana binti kaamua kusema
Beka, tunazungumza na wewe kwa sababu ndio mwanaume. Umeelewa eh? Tunakuletea tiketi mbili kwa ajili ya kesho. Mahaba ya Rumba maalum kabisa kwa ajili ya wapendanao, mkesha wa Valentine. Kofi Charles Antoine Olomide.
Olomide.
Na hizo tunaomba tuwape mbili, wewe pamoja na Happy. Hapa hapa kabla hatujasema kwa heri.
Sawa, tunashukuru sana.
Naomba niwakabidhi hizi tickets, sawa?
Na mwe pamoja.
Tunakukabidhi wewe. Happy, naomba tuwakabidhi hizo tickets. Na hatujatoa hizo tickets za VIP kwa watu wengine, tunaanza kuwakabidhi nyinyi.
Sawa.
Happy, naomba upokee hizo tickets. Are you ready?
Uko tayari?
Yeah, sasa je. Sasa Kasimu Mganga aliimba kitu kimoja kinaitwa Subira. Hii naomba iwe dedication kwako Happy. Ehe.